Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa hivi vipindi vyetu pendwa, mashallah, mashallah, mashallah. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tumekuwa ni wenye kukutana tena kuendeleza vile vipindi vilivyokuwa tumevianza, na vipindi hivi tulivifanya kwa ufupisho, bimaana vipindi vya dua, nyiradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho. Lengo na makusudio, tukifanya vipindi virefu watu wengi wanaingiwa na hali ya uvivu, kwa wanawahi kuchoka mapema. Sasa tukaona tufanye vipindi vifupi vifupi, ambapo wewe mtazamaji kwanza inakupa hamasa ya kufuatilia mpaka mwisho. Umeona? Ndio maana tukawa tunakutana baisheni kwamba vipindi vyetu ni vifupi, lakini ndani yake kuna faida nyingi. Na leo nitakupeni faida, miongoni mwa faida ambazo nilizokutayarishieni ni katika surati Ikhlas. Surati Ikhlasi Mwenyezi Mungu amejalia kwamba ni sura ya utakaso, sura ambayo inamtakasa Mwenyezi Mungu kwa hali ya juu kabisa. Sasa ukitaka labda una jambo lako unataka kulifahamu au na vitu vyako unataka kufahamu kiundani zaidi, umeona? Basi sura ambayo kwa ndani yake utafahamu kwa upesi kabisa ni surati Ikhlas. Utafanyaje? Hiyo unaifanya usiku wa Ijumaa. Yaani wengine wanaita usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Lakini kwa sisi tunafahamu kwamba usiku wa Ijumaa ni ile siku ya Alhamisi imezama jua, basi pale ndio tunaita usiku wa Ijumaa. Kwa hiyo usiku wa Ijumaa baada ya swala Isha au usiku mkubwa kuanzia mida ya saa 6, 7, 8 mpaka 9 utakuwa ni mwenye kuchukua udhu wako. Kama utaweza kuswali na raka mbili itakuwa bora zaidi. Ukishindwa basi chukua udhu wako. Kisha chukua udhu wako, utasoma surati Ikhlas mara 66. Baada ya kusoma surati Ikhlas mara 66, pia utasoma jina la Mwenyezi Mungu ile Allahu, ambao lafudhu jalali lile. Ukishalisoma lile utalisoma kwa idadi ya mara 65. Umeona? Bi maana Ikhlas mara 66, halafu lafudhu jalali mara 65. Allahu, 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 Allahu mpaka itimie hiyo mara 65. Kwa kishatimia hiyo mara 65 utamalizia pia na kipande kifupi cha aya. Masha Allah, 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 Masha Allah. Hiyo Masha Allah utaikariri mara 1000. Kwa ambapo itakuwa Ikhlasi mara 66, Allahu mara 65, na hiyo Masha Allah utaikariri mara 1000. Kwa baada ya kufanya hapo utatia manuizi yako. Umeona? Lakini kitu cha muhimu sana katika dua yoyote au katika uradi wote au katika dhikri yote, usisahau kuleta istighfari na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwezekana mwanzo wake na mwisho wake, au mwanzo wake, katikati yake na mwisho wake. Ukifanya hivyo, jihakikishie kwamba dua yoyote utakayoifanya kwa utaratibu huo itakuwa ni yenye kukubaliwa, wala usio na shaka. Umeona? Kwa hiyo jitahidi sana mwanzo wa dua uwe unaleta istighfari na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu ikiwezekana pia na katikati ya dua au katikati ya uradi au katikati ya hiyo dhikiri unaleta istighfari na salatu ala nabi, alafu na mwisho wa dua sawa, unaleta istighfari pamoja na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo sasa ndio unatia manuizi yako, ya Mwenyezi Mungu, nimekusudia kulifahamu jambo hili, undani wake ukoje na nini. Umeona? Kwa hiyo utatia manuizi pale, kama ni kulala utalala, basi Mwenyezi Mungu atakuonyesha ima ndani ya njozi au live. Umeona? Kwa sababu kwake hayo yote ni mepesi. Kwa kufanya hivyo, ondoa shaka mambo yalikuwa yakikutatiza, unataka kuyafahamu kiundani, tumia njia hiyo, utayafahamu kwa wepesi zaidi. Hiyo ni njia nyepesi na ni mujarabu sana sana sana. Umeona? Hilo ndio jambo nilikuwa nimekusudia kukutana baisheni ndugu zanguni.
Ambao mnaendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu pendwa hivi vya dua, nyiradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho. Kwa leo tutaishilizia hapa, ambapo katika maandalizi ya kipindi kingine tutazungumzia surati Quraish. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.